Kama mnavyofahamu, siku chache au miezi michache iliyopita, wizara yenye dhamana ya michezo kupitia kwa waziri Mheshimiwa Damas Ndumbaro aliunda kamati ya mpito ama kamati ya muda ya kusimamia commission baada ya uongozi uliokuwepo kusimamishwa kwa sababu mbalimbali. Tuko hapa leo kuwaeleza majukumu ambayo tunatekeleza na majukumu ambayo tumepewa na wizara kwenye kusimamia kamisheni ya ngumi kwa muda huu wetu mfupi ambao tunao. Moja ya jukumu ambalo wizara ilitupatia ni kuhakikisha tunapitia katiba na kanuni za kamisheni ya ngumi, na jukumu hilo tumelianza rasmi, lakini tukasema si vema tukajifungia sisi viongozi wa muda, hivyo tukaunda kamati ndogo ambayo itatusaidia kutekeleza jukumu hilo. Moja ya watu ambao tumewateua au kamati ambayo tumeiteua inaongozwa na kampuni ya Excellent Attorneys inaongozwa na Alex Mgongorwa. Huyu ni mwanasheria mkongwe na mzoefu katika tasnia za michezo. Nafikiri wanahabari wote mnamtambua na kumfahamu. Sasa yeye atatusaidia kupitia katiba zetu na kanuni zetu kuangalia mapungufu ni wapi, lakini turekebishe nini. Lakini mtu wa pili, huyu ni mwanahabari mwenzenu na ni mkongwe, anaitwa Jimmy Kabwe. Yeye ni mtu wa masoko, lakini pia ni mdau mkubwa katika mchezo wetu wa ngumi. Yeye jukumu lake kubwa atatusaidia ni kuona namna gani sasa tutaenda kupitia swala la masoko kwenye swala la ngumi, ili basi wale watu wetu kwa maana ya mabondia na watu wengine tuone wananufaika vipi na mchezo huo. Lakini mtu wetu wa tatu au mwanakamati wetu wa tatu ni ndugu Joseph Marwa. Huyu ni mwanamasumbwi mkongwe kabisa, nafikiri mnamuona hapa, ambaye anafahamu mchezo huu, lakini pia ameshiriki katika kuandaa katiba mbalimbali ama kufanya mapinduzi mbalimbali ya mchezo wa ngumi ikiwemo Zanzibar. Na mtu wetu wa nne na wa mwisho ni Dr. Frederick Mashihili, mbobezi wa tiba ya mwili wa binadamu. Huyu ni anatokea pale Muhimbili. Kwa hiyo hii ni kamati yetu ambayo itaenda kutusaidia katika kupitia kanuni na katiba, na watatuletea kitu ambacho tunaamini kitakuwa bora na tutakileta mbele ya Watanzania wote kujua nini wamefanya, ili tuweze kufanya mapinduzi ya mchezo wetu wa ngumi. Matumaini kuwa wataalamu hao watafanya kazi kwa weledi kwa sababu moja au mbili. Moja ni kwamba wamekuwa ni wazoefu katika tasnia ya ngumi, lakini katika kupitia na kuandaa hizi katiba na kanuni za vyama mbalimbali vya michezo kama tulivyosema. Kwa hiyo tunaamini tukitoka hapa tutakuwa tumefanya kitu ambacho kina manufaa makubwa sana kwa mchezo wetu wa ngumi. Lakini kitu cha pili ambacho tungependa Watanzania ama wadau wa michezo wafahamu ni tukiwa tunaendelea kufanya mabadiliko mbalimbali katika mchezo wetu wa ngumi ni kwamba tunapenda kuchukua fursa hii kueleza wadau wa mchezo wa ngumi mambo mbalimbali ambapo kamisheni inayafanya ama inaendelea kuyafanya na kuendelea kuwaeleza wadau wetu. Tumekuwa tunafanya vikao mbalimbali na wadau wetu wa michezo kwa maana ya kwamba mabondia, mapromota na kupeana maelekezo ambayo ni ya kila siku, tunaamini yatatusaidia katika kupelekea mchezo wetu wa ngumi kwenda kwenye njia ambayo ni sahihi. Moja ya maelekezo ambayo tunawapa na tunaendelea kuwasisitiza ni kwamba kuanzia sasa mdau yoyote anayehusika na ngumi za kulipwa ni lazima awe na leseni ya TPBRC kwa maana ya kamisheni ya ngumi za kulipwa. Yaani mdau yoyote ambaye utamuona kwenye ulingo anatoa huduma ni lazima awe na leseni ya kamisheni ya ngumi, kwa maana ya kwamba tukisema wadau hao ni kuanzia mabondia, mapromota, madaktari, wale watu wale wadada wanaopitisha
Nani card girls.
card girls na wengine wote, na tumekuwa tukiwasisitiza na tunashukuru kwamba wamekuwa wakitekeleza hilo. Tunatumai kadri tunavyokwenda mbele tutafanya vizuri zaidi. Lakini tumekuwa na mazoea ya kuanza ngumi zetu muda watu wamekwenda kulala.
Tunasema ngumi zinapigana tarehe 23, lakini tunakuta mpaka tuko tarehe 24 watu wanaendelea kupigana ngumi. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwamba michezo yote ya ngumi itaisha kabla ya saa 6 usiku. Mapambano yote ya ngumi za kulipwa Tanzania yatamalizika kabla ya saa 6 usiku, kwa sababu kuna taratibu nyingi sana ambazo zinatupa shida iwapo mchezo wa ngumi utakuwa utavuka tarehe ambayo umepangiwa kuchezwa. Lakini tumetoa maelekezo pia kwamba mapambano ya ngumi kwa yale madogo hayatakiwi kuzidi bout. Bout ni mapambano ama ni kwa Kiswahili kizuri tunasema
Unaweza kusema ni fight au
ni mzunguko, ni hizo fight yasizidi 15 idadi ya bout kwa mapambano madogo, lakini kwa mapambano makubwa isizidi bauti 10.
idadi ya bouts.
Sasa pamoja na taratibu zingine ambazo tunaendelea kuzisimamia, tunaamini haya ambayo tumeanza nayo yatatusaidia kurudisha mchezo wa ngumi katika njia sahihi, kwa sababu tusingependa mchezo wa ngumi uonekane ni mchezo wa kihuni, uonekane mchezo ambao labda watu wake wanaosimamia na watu wanaoutumikia ni watu ambao hawana weledi. Hivyo tunaamini tutakwenda kufanya kazi ambayo itaridhisha serikali na wadau wote ambao wametutuma kutekeleza jukumu hili.